Tafadhali kama bado hujasubscribe katika media hii pendwa, subscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele na utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambayo imetrendi ndani na nje nchi ya Tanzania. Mrembo mwanadada Wema Sepetu amezua gumzo kubwa mitandaoni baada tu ya kuwajibu wale wote ambao wanambeza na kumsema vibaya kwa yeye kumfanyia mbwa wake Manunu mazishi. Maneno yamekuwa ni mengi sana mitandaoni, komenti zimekuwa ni nyingi sana. Ukipitia komenti katika msiba huu wa mbwa Manunu unaweza ukashangaa na kujiuliza Watanzania wanafikiriaga nini katika vichwa vyao. Mwingine akiwa anasema namdai marehemu, mwingine akiwa anaibuka huko na kusema huyu mbwa atazikwa katika yale makaburi yetu, yale yale ambayo sisi binadamu tunazikwa, au atazikwa wapi? Kwa sababu hatujawahi kuona makaburi ya mbwa. Maneno yamekuwa ni mengi sana. Wema Sepetu ameshindwa kuvumilia, ameamua kuwajibu walimwengu kwa sababu wanashindwa kumuelewa Manunu alikuwa na nafasi gani katika maisha yake. Wema ameweza kuposti video akiwa pamoja na Manunu, alafu akaandika ujumbe mrefu akasema, kama wewe si mmiliki wa wanyama kipenzi au mpenzi wa wanyama kipenzi, chapisho hili sio la kwako. Akasema I don't need negative at this point kabisa, maana kuna wengi wenu mnafanya kama comedy which is not fun at all. Manunu alikuwa sio tu mbwa wangu, alikuwa familia. She was part of my life. My heart is in pain. Nilimzoea sana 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 na she is irreplaceable, kwamba yeye hazibiki, pengo lake halizibiki. Akasema alikuwa kiumbe mzuri mwenye upendo na kila mtu, msikivu. She was protector. Nilikuwa nina guideline na nina guidance angel wangu, my own personal bodyguard. I will sure miss my baby girl. The lioness I feel inside me is unexplainable, but everything happened for the reason. Akasema na tunapaswa kushukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa waliopata nafasi ya kumuona Manunu wanafahamu Manunu alikuwa ni kiumbe wa aina gani. Kumpata kama Manunu will not be easy. Nimekubaliana na hali na nitazoea with time. Asanteni wote mlionipa pole za dhati na hata wale walionikebei na kunibeza. We live different lives. Sio lazima wote tufanane, aidha kitabia, kimaisha au kiimani. Pumzika kwa amani mtoto wangu mzuri. Akasema hakika nitakukumbuka sana, kumbukumbu zetu ndizo ninazozibeba na najua ulikuwa mtoto mwenye furaha wakati wote wa uhai wako. Gone too soon. Huu ni ujumbe mrefu sana ambao Wema Sepetu ameweza kuiposti katika akaunti yake ya Instagram kuonesha wazi kwamba wale wote ambao wanambeza yeye kwamba eti anamzika mbwa au anamlilia mbwa, ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi, lakini kwa Wema Sepetu ni jambo la tofauti. Ukiangalia nafasi ya Wema Sepetu kipindi ambacho walimwengu walikuwa wanamtupia maneno, mgumba wa taifa, huna mtoto, Manunu alikuwa pamoja na Wema. Manunu alikuwa anamfariji Wema mpaka ilifikia hatua Wema akaanza kumuita Manunu ni mtoto wake wa kwanza, hata kama akija mtoto mwingine. Na sasa hivi tunashukuru Mungu, alhamdulillah, Wema Sepetu ni mjamzito, tunatarajia mtoto ndani ya mwaka huu 2026. Manunu ameondoka, lakini baraka nyingine inakuja kwa Wema Sepetu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe ili mradi uweze kupata kila habari ambayo inatokea ndani na nje ya nchi ya Tanzania.